Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na MARIOO pamoja na PAULA. Kuna video yao nyingine hapa imeweza kupostiwa, MARIOO pamoja na PAULA katika mionekano fulani hivi amazing kwelikweli. Siku ya juzi kwenye tukio lao kiukweli walikuwa wamependeza sana. Kwa maana yake kuna mavideo mbalimbali ambayo bado yanazidi kutiririshwa na watu, na mimi nisichoki kuwa na kusogezea mwanafamilia wa Together Online. Cha msingi tu wewe kama huja subscribe basi hakikisha una subscribe. Kama pia unaruhusiwa kutoa maoni yako kuhusiana na story mbalimbali ambazo tunakuwa tunawaletea. So yeah, kuna video hapa bwana imeweza kupostiwa PAULA. Watu niliweza kukuambia siku ya jana kwamba watu wanasema kwamba mionekano ambazo walikuwa nazo PAULA pamoja na MARIOO ni kama wengine wanasema Beyonce, jinsi ambavyo alikuwa amevaa PAULA ni kama Beyonce. Lakini pia watu wengine wanasema kwamba jinsi ambavyo alikuwa amevaa PAULA na MARIOO ni kama vile Rihanna pamoja na Asak. Unaona bwana, kwa kila mmoja alizungumza lake, unaona bwana. Lakini pia wengine wakasema kwamba MARIOO pigo zake ni kama ana Diamond ndani yake, yani mwamba pigo zake yani ni kama vile Diamond Platnumz anavyojitupiaga. Miondoko pia style za kutembea MARIOO ni kama vile watu wanasema anamuiga Diamond Platnumz yo. So wewe sijui una maoni gani kuhusiana na hilo kwamba je, ni kweli MARIOO pigo zake anakuwa anamuiga Diamond Platnumz? Unaweza ukaweka kwenye comment hapo maoni yako. Lakini hapa kuna video ambayo imeweza kupostiwa, nikasema wacha nikusogezee, nadhani tuiangalie hiyo video hapo. Maoni ya watu hapa pia naona ni mengi kweli kweli, wamekuja wakaanza kudondosha. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, yakaja akasema yani MARIOO anatembea kifua mbele kwa kumpata huyu mtoto mkali walai, mwenyewe haamini kwamba ndiyo chombo anamiliki. Kwamba bwana MARIOO anavyotembea anatembea kifua mbele kwa sababu pembeni yake kuna mtoto mkali, kuna mtoto mzuri, kuna mtoto asafi, chuma imekaa imetulia. So anasema watu kwamba mwenyewe haamini kama kweli amempata mtoto kama PAULA. Ndio maana watu wanasema eti MARIOO inafika sehemu anamuogopa PAULA. Anaona ni mtoto bwana huyu, yani siamini mwenyewe kama kweli chombo ninacho. Lakini ndio hivyo, watu wanasema cha msingi ni pesa. Cha msingi ni pesa. Kama una pesa kila kitu kinawezekana katika chini ya jua, au sio? Ya, ukiwa na pesa unaweza kumiliki mwanamke yoyote yule chini ya jua. Yakaja akasema kwamba oh, huyu mtoto ana umri wa miaka mingapi jamani? Anasema kwamba watu wanamtumia ili kuingiza pesa wakitumia kigezo cha mapenzi. Nonsense. Yakaja akasema don't judge love. Don't judge love. Kila mmoja ana upendo. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba tushawashtukia pumbavu zenu, mnatufanya mafala, mnatafuta eti kwamba mnatafuta kiki tu ili mpige hela, hamna mapenzi hapo. Na sisi tushashtuka, hata Gigy Money pia kashaona hakuna mapenzi hapo. So yeah, hapa anasema tumeshawashtukia, mnatufanya mafala, hakuna mapenzi hapo, bali ni kiki tu za kutafuta pesa. Tutaona mbele ya safari kila kitu kitaonekana. Wanasema kwamba hakuna kitu hakidanganyi kama muda. Muda haudanganyi. Yakaja akasema lo, kwa sababu kwamba haswa ila litakufa jitu huko misimo.
Yakaja mwingine pia akaja akasema pia kwamba watu mimi nawapenda sana na nawaombea wafike mbali. Naona bwana. Huyu akaja akasema kwamba mimi cha msingi ni pesa tu iwepo. PAULA atadumu na MARIOO, lakini kama MARIOO pesa ikiisha, basi ategemee lolote chochote muda wowote kinaweza kikatokea. Jamani. Kwamba bwana cha msingi MARIOO pesa iwepo, njululu iwepo. Kama pesa manake haitakuwepo muda wowote saa yoyote PAULA anaweza akachekechea. Ni kweli au si kweli? Mwenyewe unajua. Kutokana na watu wanasema historia mbalimbali za PAULA alipopita na nini, kwa manake watu wanaona yes, inawezekana ikawa ni kweli hivyo kwamba bwana PAULA yuko kwa MARIOO kwa sababu ya kipunga. Ndio maana hata mama yake pia ameweza kusupport hilo. Unaona bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba tazama vizuri, MARIOO ndo msanii anayependa kuonekana kama Diamond Platnumz kwenye mavazi. Unaona bwana. So yakaja akasema sijakuelewa. Yakaja akasema unataka niongee Kifaransa? Kwa sababu kwamba hebu acha makasiriko, kila mtu ana mavazi anayoyapenda. Anayo kwamba kila mtu ana mavazi yanayoendana na siku yake maalum. Kwa hiyo usimfananishe na yeyote, kila mmoja anakula kwa urefu wa kamba yake. So huyu hapa anasema MARIOO ukimtazama mavazi yake, pamba zake, pigo zake ni kama vile ambavyo Diamond Platnumz waga anatokelezea. Na hii kitu iko hata kwa yani iko hata katika upambanaji ule. Upambanaji wa MARIOO wengi sana waga wanaufananisha na ule wa Diamond Platnumz kipindi anajitafuta. Unaona bwana kwamba jinsi ambavyo MARIOO anapambana na jinsi ambavyo nyota yake ilivyo, anavyohiti mjini, manake watu wanamuona kabisa kuwa ni kama Diamond Platnumz kipindi anajitafuta pia. Ndio maana hata Diamond Platnumz anasema MARIOO sio wa kusainiwa kwenye record label kwa sababu ni msanii mkubwa, yani kashajitengenezea jina, kashajipata na nini, kwa hiyo hana haja ya kusainiwa kwenye record label. Itakuwa tuna masharti mengi na nini, itamrudisha nyuma kwa namna moja au nyingine. Lakini kama akiwa peke yake hivi anapambana, atafika mbali na muziki wake utakuwa mkubwa zaidi. Kwa hiyo ni ushauri ambao hata Diamond Platnumz alishagawahi kumwambia. Kuna kipindi ambapo Diamond anasema MARIOO aliomba sainiwe WCB, lakini Diamond Platnumz akamwambia no, endelea kusimama hivyo hivyo kwa sababu huku utakuja alafu tutakushusha kimziki, kwa sababu kuna vitu ambavyo tutataka wewe uvifanye ambavyo ulikuwa huko nyuma huvifanyi. Kuna vitu ambavyo tutataka usivifanye ulikuwa kumbe unavifanya. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.